Bodi mpya ya wakurugenzi wa kampuni ya huduma za meli imezinduliwa rasmi na kutambulishwa rasmi kwa uongozi na wafanyakazi wa kampuni. Itakumbukwa tarehe 20 Januari mwaka 2020, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alimteua Profesa Zakaria Mganilwa kuwa mwenyekiti mpya wa bodi ya kampuni ya huduma za meli, na baadaye Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe akawateua wajumbe watano watakaoungana na mwenyekiti katika majukumu. Katika makao makuu ya kampuni ya huduma za meli zilizopo Nyamagana jijini Mwanza, Waziri Kamwelwe, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi, Mawasiliano, Sekta ya Uchukuzi Dr. Leonard Chamuriho pamoja na wajumbe wa bodi inayomaliza muda wake na wajumbe wapya wote wakakutana kwa pamoja ili kufanya uzinduzi na kukabidhiana.
Nakushukuru sana. Wakianza na profesa taarifa. Sasa rudi kwenye utendaji. Leo ni siku muhimu sana kwa kampuni ya huduma za meli kutokana na hafla hii ya uzinduzi wa bodi mpya ya wakurugenzi iliyoteuliwa hivi karibuni. Tukio hili ni muhimu sana kwa kampuni ya huduma za meli, kwani kampuni hii imekaa muda mrefu bila ya kuwa na bodi ya wakurugenzi kufuatia bodi iliyopita kumaliza muda wake kisheria mwezi Oktoba mwaka 2018. Wakati huo nilikuwa bado najaribu kuangalia matatizo yaliyokuwepo hasa kwa wafanyakazi, kwa sababu imani yangu na sisi kwenye engineering tunasema mradi wowote ule ili uweze kukamilika una vitu vitatu: una fedha, una mitambo na rasilimali watu. Lakini tunasema kwamba mitambo na fedha sio lazima viwepo, ila ukipata rasilimali watu yenye weledi mzuri, hiyo hiyo ndio itakayotafuta fedha na hiyo hiyo ndio itakayotafuta mitambo.
Mwenyekiti wa bodi mpya pamoja na anayemaliza muda wake nao kwa nyakati tofauti wakazungumza.
Ufanisi wa kampuni ya huduma za meli unahitaji ushirikiano wa dhati kati ya TRC na TPA. Na ushirikiano huo ukiweza kufanywa kwa dhati, kwa maana kwamba tunajenga nyumba moja, tusigombee fito, naamini ile ndoto ya Rais, ndoto ya wizara ya kufanya hii kampuni ya huduma za meli kuwa na taswira hiyo kubwa ambayo inatarajiwa itatimia.
Hapo awali, afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya huduma za meli ndugu Eric Benedict Hamis alitoa shukrani zake kwa bodi inayomaliza muda wake, lakini pia akikaribisha bodi mpya iliyoteuliwa.
Aidha, tunapenda kutoa shukrani zetu kwa bodi inayomaliza muda wake kutokana na ushirikiano mkubwa uliotoa katika kipindi chote cha kusimamia taasisi yetu. Tunatambua mchango wenu mkubwa mliojitoa, kwani mliingia madarakani wakati kampuni ikiwa kwenye hali mbaya sana ya kiutendaji, lakini mlisimama kidete kwa kushirikiana na management ya kampuni bega kwa bega ili kuhakikisha kwamba kampuni yetu inafufuka na kurudi katika utendaji unaoridhisha.
Aidha, Mheshimiwa Waziri akazielekeza bodi hii mpya pamoja na bodi ya bandari kukutana na kuona ni jinsi gani ya kufanya haya yafuatayo.
Mamlaka ya Bandari Tanzania imejenga meli tatu mpya kwenye ziwa Nyasa. Ni vyema bodi hii ikakaa na bodi ya TPA na mkaona namna gani tunaweza tukamkabidhi Mamlaka ya Huduma za Meli Tanzania zile meli zilizotengenezwa na TPA, kwa sababu TPA ana majukumu mengi sana. Kwa sasa tunataka azingatie zaidi, pamoja na kujenga miundombinu kwenye maziwa, lakini ni vyema operation zikawa zinafanywa na Mamlaka ya Huduma za Meli Tanzania.
Bodi mpya ya wakurugenzi kampuni ya huduma za meli inaongozwa na mwenyekiti Profesa Zakaria Mganilwa, ambapo wajumbe ni Dr. Elizabeth Alfred Mwakasangula, Dr. Tumaini Shaban Gulumo, Bi Juliet Watiku Nyerere, ndugu Bantu Henry Mgala na ndugu Michael Simbeye Masinda. Wajumbe hawa watahudumu katika nafasi zao kwa kipindi cha miaka 3. Kampuni ya huduma za meli inahudumu katika matawi matatu ambayo ni tawi la Kyela huko Mbeya katika Ziwa Nyasa, Kigoma katika Ziwa Tanganyika na Mwanza katika Ziwa Victoria.